Wafanyibiashara pamoja na wakaazi katika soko la Chebukube katika kaunti ya Bungoma wanalalamikia idara ya wazima moto kuchelewa kutekeleza wajibu wao ipasavyo kwa madai ya kuwa ni wazembe. Mwanahabari wetu Ben Mike Wekesa na maelezo zaidi.
Milioni ya pesa inapotezwa baada ya moto katika soko la Chebukube, kaunti ya Bungoma, kuteketeza biashara huku wakazi wakilaumu idara ya wazima moto kwa kutofika eneo la mkasa kwa wakati. Wanahoji kuwa moto huo ambao chanzo chake hakijabainika unakisiwa kwanza katika hoteli ya Chicken Palace huku ikienea na kuteketeza pia jumba la kuuzia vipuri. Wamesema pia hakuna chochote walichoweza kuokoa huku jitihada zao za kupata usaidizi kutoka kwa idara ya wazima moto hazikufua dafu.
Tulishtuliwa na mlipuko wa kitu inalipuka. Sasa tukataka kujua ni nini inalipuka. Nilipoenda kufungua dirisha nikaona moto mkubwa sana umelipuka. So mimi kama kijana wa boma na mimi ndo nilikuwa nimeona, nikaona wache nitoke mbio nikuje. So tulikuja tukaingia nyuma tukajaribu tuone vile tunaweza saidia, kwa sababu moto kama ingeruka hapa iende kwa duka za huku ingeleta madhara makubwa sana.
Ukiangalia sana ni kitu ya kama stima ndio imefanya hiyo maneno. Wafanyabiashara wengi wameweka hapo vitu zao mingi zimeathirika.
Kuna hata ofisa hata mmoja wa Bungoma amekuja, hata vile tumepata support kutoka Kakamega na Nzoia Factory. Niko na namba ya ofisa wa fire, nikampigia kidogo tu, aliniambia wao hawana uwezo wa kusaidia ya kuokoa moto. Sasa mimi nikashangaa, kaunti mzima kama Bungoma na town kubwa kama Bungoma, watu wananunua kitu kama basi, mnajengewa State House. Sasa State House ndio tunakula ama sisi tunakula kwa hizi maduka?
Wakazi wanatoa wito kwa serikali wakitaka jumba hilo kubomolewa, wakisema litakuwa hatari kwa wakazi na wafanyabiashara katika eneo hilo. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, niite Ben Mike Wekesa.